Yes bana, ikiwa ni 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2019, mapema sana leo asubuhi, kupitia page ya Instagram ya Diamond Platnumz, miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kibongobongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, kupitia page yake ya Instagram, by the way, ameposti picha moja hivi then akaisindikiza na maneno ambayo yalisomeka hivi: "Back to my mama's lands to start dropping my hits," and then akaweka hashtag ya WCB for life and then aka mtagi Lukamba official, right? Yes, tunafahamu Diamond Platnumz ya kuwa nchini Tanzania alikuwa zake kule Oman, unajua zile, yes, kama utaona kumbukumbu vizuri kabisa, Wasafi Festival ilikuwa inafanyika kule Oman, na Diamond Platnumz akiwa ndo CEO mwenyewe alikuwa kule Oman. So ni kama siku mingi mingi, wiki kadhaa hivi zimekata akiwa nje ya nchi na vitu kaa hizo. So amerejea nchini Tanzania kuja kuendeleza kusukuma gurudumu la maisha, na ukumbuke kabisa Mondi Bin Laden hajawahi kutoa ngoma tokea mwaka 2018 pale ambapo aliachia albamu yake ambayo ilikwenda kwa jina la A Boy from Tandale. Lakini pia ukumbuke kwamba kibongobongo kama unavyofahamu huwa kuna ule uhasimu wa Diamond pamoja na Alikiba ambao pia umekuwa ukitengenezwa na mashabiki kwa lengo tu la kuleta motisha kwa namna moja ama kwa namna nyingine, ama kuleta chachu ya game ya muziki wa Bongo Flava. Yes, tunafahamu kwa uzuri kabisa Alikiba juzi kati hapa ameachia ngoma yake ambayo wakiwa wameshirikiana humo ndani wamo vichwa watatu na yeye mwenyewe watatu. Yes, vichwa vitatu nikiwa na maana ya kwamba Alikiba mwenyewe, Ommy Dimpoz pamoja na Chid. Unajua zile, yes, Chid unafahamu ni miongoni kati ya msanii ambaye anaunda lebo ya King Music Record, right? Lakini pia Ommy Dimpoz pamoja na Alikiba ni watu ambao wako rockstar kule, unajua, yes, ni ngoma ambayo wameiachia juzi kati tu hapa audio pamoja na video ambayo wameifanyia kule Oman, unajua, yes, na vitu kama so. Diamond Platnumz kupitia page yake ya Instagram venye ambavyo ameandika ni kwamba anakuja kupromosha hit song ambazo zimekuwa zikisubiriwa kwa hamu sana na wapenzi wa burudani na mashabiki wa Diamond Platnumz. So mimi nimeamua nipitie moja kati ya maoni ya wananzengo, kitu gani ambacho wao wamekicomment kutokana na hiyo post ambayo Mondi Bin Laden aliipost kupitia page yake ya Instagram. By the way, comment ya kwanza kwanza kabisa nilikumbana na comment ya Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz. Sallam SK by the way anamsimamia Diamond pamoja na Nahreel na Aika, unajua zile, yes, kama ulikuwa ufahamu basi toka na hiyo, yes, si kwa Diamond tu Platnumz. Yes, alikuja akakomenti akaandika hivi: posti zile tulizopiga wote blow. Yes, lakini pia nikuja kuona replay ya mtu mzima Dude Bongo. Dude sio kama unamfahamu, najua utakuwa unamfahamu kwa uzuri kabisa. Huyu ndio yule ambaye anaigiza ile tamthilia ambayo inakwenda kwa jina la Bongo Dar es Salaam. Unajua zile. Yes, alikuja kucomment akamtagi Sallam SK and then akaweka emoji za kuchekacheka, lakini pia kuishia hapo tu, akaja akakomenti akaandika karibu bwana mdogo, akamtagi Diamond Platnumz, unajua zile, yes. Lakini pia nimekumbana na komenti ya Elizabeth Mike official underscore new ambapo alikuja kuweka emoji za moto moto and then akaandika Simba, unajua zile, yes. Komenti mingi mingi kweli nimekumbana nazo. Yes, anaitwa CT underscore binti underscore kamanda yale kuja akasema woyo, tunasubiria ngoma hiyo. Anyway, komenti ya mtu mwingine ambayo nilikumbana nayo ni komenti ya Ahmed underscore Sadiq ambaye alikuja akakomenti akaandika Simba kakathirika, shusha vitu Lion. Naona wapinzani wanatusumbua na kijimbo chao, wanatusumbua na kijimbo walichoshirikiana wasanii wote kama ukaa, unajua zile. Yes bana, komenti ni nyingi kweli, so wacha tumalizie na hizi mbili za mwisho, kwa sababu nikisema nisome komenti zote hapa tutadanganyana. Yes, anaitwa Bukali Simba alikuja komenti akasema oya Chibu, wasafaria nyota wanataka booster huko, akaweka emoji fulani za kuchekacheka, then akaendelea akasema kama vipi kausha, tuko tayari kusubiria mpaka next week chi, akaweka emoji fulani hivi za moto moto, unajua zile. Yes, anaitwa RH underscore production alikuja akakomenta akasema Platnumz kaka yetu, ulisubiria majirani watoe ndio utupe taarifa, unatembelea kwa shida. Akasema tunatembea kwa shida mtaani kaka.
Mkubwa. Yes, akamaliza kiivo. Unajua zile. Yes, hizo ni baadhi tu ya komenti ambazo wananzengo wamecomment kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, tuachane na Mondi Bin Laden, lakini pia niko na story ambayo pia Diamond anahusika kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, tunafahamu kwa uzuri kabisa kuna dada mrembo mlimbwende, anamzungumzia Official Winner ambaye pia miezi ya nyuma aliwahi kuhusishwa kimapenzi na msanii nyota muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Mondi Bin Laden, Diamond Platnumz, kwamba ana date na Diamond Platnumz. Lakini pia kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa, Mondi mwenyewe kupitia page yake ya Instagram by the way aliwahi kuposti ama ziliwahi kuvuja screenshot ambazo walikuwa na chat WhatsApp, Diamond pamoja na Official Winner, ambapo Official Winner alikuwa anamtumia tumia Diamond message, alafu Mondi mwenyewe hajibu. Official Winner anamtumia picha, lakini kwa upande wa Diamond alikuwa hariplay na vitu kama hizo. So Mondi akawa kimya, lakini pia akaona kama Official Winner anazidi sana kumtumia tumia vitu kama hizo, so akawa ameweka public na watu wengi wakawa wamelifahamu hilo jambo. Lakini story ambayo niko nayo ni kuhusiana na Official Winner, the way ambavyo muonekano wake ambao amekuwa nao bwana Official Winner amekuwa akiwa anawekaweka vipini vipini katika mwili wake, unajua zile. Yes, ni mfano kama mtu ukimwona amechora tattoo kwenye mkono, so unawish hata kuona amechora sehemu nyingine, mwisho wa siku utawishi kuona kwamba amechora tattoo mwili mzima, unajua zile. Yes, so kwa upande wa Official Winner nao tunamuona amejaza pinipini katika mwili wake kwa namna moja au kwa namna nyingine. So watu kama wananzengo wamekuwa wakija na comment zao za tofauti tofauti, unajua zile, yes, kwa kile kitu ambacho anakifanya Official Winner. Lakini pia mimi nikasema wacha nikusogezee hii, alafu pia utoe maoni yako kwa kitu ambacho anakifanya Official Winner, japokuwa ni mwili wake, so ni ujanja ama ni ushamba tu, unajua zile. So maoni yako yatakuwa ya muhimu sana kwa hiki, kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes bana, kama ndo unachungulia kwa mara kwanza kabisa hii hapa YouTube, alafu bado hujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so muda ndio wapafanya kulibonyeza, then inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa on notification kwa kila update ambazo zinatokea Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, zinakuwa ni halali yako kwa uzuri kabisa. Vile vile usiwe mchoyo bana, leo kusafisha kwa ndugu jamaa na marafiki ambao na wish na wao pia wawe ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu tofauti tofauti punde ambapo sisi tunaziweka ndani ya channel yako pendwa kabisa. Pointi ya msingi ndio bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu and then inatokea alama ya kengele, nao pia wanaibonyeza. Wakifanya hivyo sasa on notification kwa kila update ambazo zinatokea Bongo Tanzania nje mpaka Tanzania zinakuwa zinawafikia kwa muda muafaka kabisa. Bana, nisikuchoshe sana. Let me sign out next time. Bye bye.